Sio kwamba ulikuwa umekosea, lakini nilijua we learn lose a mistake.
Mahafali safi. Lakini pia tena mwanangu wa dhati si mwingine mwenyekiti wa UVCCM Taifa, kijana wangu Mohamed Kawaida, hongera kwa kazi nzuri.
Ukisikiliza sauti bila kutazama sura yake, unaweza kusema huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini naomba nikwambie huyu ni kijana wa UVCCM, kijana mtafutaji mwenye kipaji cha kuigiza sauti za viongozi. Alikaa chini na kuwaza nini afanye ili aweze kujiajiri. Ikatokea siku moja ambayo alivutiwa na hotuba ya Rais Samia na kusema, naweza kupata kitu hapa. Nataka kufahamu umechukua muda gani mpaka kuweza kuiga sauti, yani kwamba likichukua siku ngapi, mwezi, miaka mingapi, miezi mingapi?
Of course hii sauti ya Daktari Samia Suluhu Hassan, the way jinsi nilivyokuwa nikiiga, kwa kupitia experience ya kipaji changu, mimi nilikuwa tu nachukua speech za Mheshimiwa Rais, naweza nikasema leo ngoja nisikilize hotuba fulani, na kuwa nasikiliza ile hotuba. Baada ya kusikiliza ile hotuba, kesho nasikiliza, kesho kutwa, alafu natulia hivi. Inashangaa inatokea tu siku nasema kwamba ngoja nifanye lieso ile sauti ipo. Nikifanya lieso nashukuru Mungu na kutele sauti sasa kipindi ninavyochukua zile hotuba zake kwenye kichwa kama inakuwa inajiliwind. Yani kama inakaa yenyewe.
Kwa kuendelea kuunga mkono vijana kupitia Ngasa Online TV, huyu hapa Kasim Omar Kikoti, mtaalamu wa kuigiza sauti za viongozi, ikiwa yeye amejikita zaidi kuigiza sauti ya Rais Samia Suluhu Hassan. Sauti unaisikia hapa, naitwa Rami Ramsey Mshua na hii ni Ngasa TV. Wasalimie kwanza Tanzania.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bado sijasikia.
Kazi iendelee.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwa kweli leo nina furaha ambayo sio kifani. Tena nashukuru hata watu wa media, Mungu awabariki. Na ndio maana kulikuwa kuna uzinduzi wa vyombo vya habari, alikuwa mgeni rasmi aliye waziri mkuu wangu Kassim Majaliwa, alikuwa hapa Dodoma na mambo yalienda vizuri. Waandishi wa habari hongereni na mnafanya kazi nzuri, taifa tunaelewa hilo.
Amen. Sawa. Sawa. Bwana, naomba kwanza kufahamu vizuri. Wewe unaitwa nani, lakini pia kama unasoma chuo chochote na kama unahitimu leo hii siku hii hapa leo.
Bwana, kwa majina anaitwa Kasim Omar Kikoti, ni kijana wa UVCCM Hamasa, wilaya ya Dodoma mjini. So nina furaha kubwa sana kuweza kujiunga na ndugu zetu wa vyuo na vyuo vikuu wa Senate ambao leo wanaelekea kwenye mahafali yao. Of course safari ya elimu ni safari ndefu. So nilipoona kwamba wana jambo kama hili, nikaingiwa na moyo kwamba nije niwaonyeshe kitu fulani ambacho ni kizuri katika taifa. Yote haya nimeyafanya kwa kuiga sauti ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu mama anaupiga mwingi na anafanya vizuri. Hususa kwa miaka yake mitatu, jamani, unaweza ukasema miaka 10. Mama anafanya vizuri, nani kama mama? Hakuna. Daktari Samia, tunakuombea dua, uendelee kuchapa kazi. Tuko pamoja mama yetu.
Sawa. Nataka kwanza kufahamu kwa sababu pale juu wakati una perform nilikusikia unaiga sauti ya Mheshimiwa Samia, lakini pia the late Magufuli. Ukiachilia mbali sauti hizo mbili, sauti gani nyingine ambayo unaweza kuiga? Kwanza tumsikie hayati Magufuli.
Au ndugu zangu wa Tanzania, kwanza kabisa lazima niwaambie ukweli. Tena leo nina furaha kubwa kwa kuweza kufika hapa kwenye media. Media hizi ndo zinafanya ili taifa liweze kwenda mbele. Na nilimchagua Mama Samia Suluhu Hassan kana kwamba nilijua duniani ni sehemu ya mapito. Nani atakayelisemea hili taifa? Pongezi sana Mama Samia, miaka yako mitatu umefanya mambo makubwa. Nilipokuchagua uwe makamu, nilikuwa na jicho la mwewe, na wewe pia ulipokuwa rais ulituchagulia serikali nzuri. Mama hongera, endelea kuchapa kazi kweli. Tena mama umekuwa kama catalyst. Nafikiri hata wataalamu wa kemia mpo hapa. Catalyst by indeed definition is a speed up the rate of chemical reaction. And it doesn't take place at the end of the reaction. Also catalyst, it remains as a constant. Yeye mnayesema sijui Kiingereza, ndugu zangu, ni catalyst ili neno la Kisukuma. Asanteni sana.
Bana, ni noma sana. Sawa. Sauti gani nyingine ambayo unaweza kuiga tofauti na viongozi hao wawili?
Of course sauti ambazo naweza nikaiga zingine ziko ni nyingi, lakini kwa kipindi hiki nimeamua nianze na Mama Samia Suluhu Hassan akiwemo pamoja na hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia sauti ambazo zitakuja mbele, sauti ya Mheshimiwa Paul Makonda iko 75%, Waziri Mkuu iko 80%. Kwa na imani kwamba kwenye kupitia media hii ya Ngasa TV ambayo ni media kubwa hapa Dodoma inafanya vizuri. Mungu awabariki vijana wetu wa vyombo vya habari, tuko pamoja na imani tutafika mbali. Kikubwa kuniombea.
Sawa. Nataka kujua kwanza wewe ni mzaliwa wapi? Uniambie elimu yako msingi umesoma wapi, sekondari umesoma wapi kwa ufupi tu, lakini pia mpaka chuo pengine kama umepita, alafu nataka tufikie uliwaza kitu gani mpaka ukaanza ukawaza kwamba mimi ngoja nijaribu kufanyia mazoezi sauti ya Mheshimiwa Rais Samia, pengine naweza nikaweza kufika hapa ambapo umefika leo. Nijue kwanza umezaliwa wapi, umesoma wapi?
Mimi binafsi nimezaliwa Dar es Salaam, wanasema ni Muhimbili Tanzania, lakini pia katika shule ya msingi nimesoma shule ya msingi Mkula ambayo iko Kilombero, kuna sehemu kunaitwa Mang'ula. Tuko na mbunge wetu kule Abubakar Asenga anafanya kazi vizuri. Lakini mbali na hapo, katika safari ya elimu nilipitia changamoto nyingi sana za maradhi. Nilisoma sekondari Tanga Muheza Muslim, nilipofika kidato cha tatu nikapata maradhi, sikuendelea mwaka 2014 nikaachana na elimu. 2017 nikaenda kusoma Mlimba, ilikuwa ni 2016 mpaka 2018 nikahitimu. Baada ya hapo nikawa tu niko mtaani kulingana na uchumi wa kifamilia yetu. Nimetokea katika familia maskini, that's why nikapata fomu ya kwenda kujiunga na chuo cha Pasiansi Mwanza kupitia shirika la Liglo ambalo nasema ni mradi ambao unakuza na kuboresha utalii kusini mwa Tanzania. Jina lilirudi, lakini kupitia itilafu mbalimbali jina lilikatwa, so nikasema ngoja niendelee kukaza, Mungu atabariki na mambo yatakwenda vizuri. Lakini jambo lililosababisha niweze kuiga sauti za viongozi kama Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu kwa madarakani, anaopiga mwingi, pamoja na aliyekuwa mwenza wake Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Of course viongozi hao waliambatana sana kwenye kazi zao, na ndio maana mpaka sasa alivyofariki Mheshimiwa Magufuli nikasema hapana, lazima niondoke na mama, kwa sababu alipo mama vijana tupo. Namkubali sana Mama Samia na tuko pamoja.
Imekuchukua wewe muda gani mpaka kuweza kuipatia namna hiyo sauti ya Mama Samia? Na unataka kufahamu pia waga unafanya mazoezi mara kwa mara, muda gani, wakati gani?
Of course kwamba huwa mara nyingi huwa anapitia baadhi ya hotuba zake, lakini pia niseme tu kwamba kipaji ni nature, kwa sababu nikirudi nyuma katika historia, nikiwa shule ya sekondari nilifanikiwa kuiga sauti za walimu wangu 16 kati ya walimu 24. Kwa nilipokuwa na mapenzi ya dhati na Daktari Samia, nikaona jambo hili pia linawezekana. Kwa kupitia historical background yangu nikasema na imani na kumtanguliza Mungu, kutokana mama anafanya mambo makubwa, naweza kuiga sauti yake na kuelimisha kazi zile anazozifanya, kwa sababu anafanya makubwa, nani kama mama, majibu tutapata hakuna.
Waga nataka kufahamu umechukua muda gani mpaka kuweza kuiga sauti, yani kwamba likichukua siku ngapi, mwezi, miaka mingapi, miezi mingapi?
Of course hii sauti ya Daktari Samia Suluhu Hassan, the way jinsi nilivyokuwa nikiiga, kwa kupitia experience ya kipaji changu, mimi nilikuwa tunachukua speech za Mheshimiwa Rais, naweza nikasema leo ngoja nisikilize hotuba fulani, na kuwa nasikiliza ile hotuba. Baada ya kusikiliza ile hotuba, kesho nasikiliza, kesho kutwa, alafu natulia hivi. Inashangaa inatokea tu siku nasema kwamba ngoja nifanye rehearsal ile sauti ipo. Nikifanya rehearsal nashukuru Mungu na kuta ile sauti sasa kipindi ninavyochukua zile hotuba zake kwenye kichwa kama inakuwa inajiliwind. Yani kama inakaa yenyewe. Kwa mwisho wa siku nikajikuta kwamba naiga hiyo sauti, na kwa sababu ni Mheshimiwa Rais na jambo jema na nchi yetu huwa inaibua vipaji, nikasema miongoni mimi mwa vipaji ambavyo vipo lakini bado havijafanikiwa, lakini kupitia media Ngasa TV na media zingine, na imani ipo siku naweza nikakutana na mama na ili jambo nikalifanya mbele yake.
Umesha kuperform kwenye majukwaa mangapi na yapi makubwa ambayo usha kufika? Ya viongozi gani ambapo?
Of course majukwaa ambayo makubwa niliyowahi kufika ni jukwaa la Mheshimiwa Mbunge Abubakar Asenga, lilikuwa kule Ifakara, lakini pia jukwaa la Mheshimiwa Mbunge wa Dar es Salaam Kawe, Mheshimiwa Josephat Gwajima. Mbali na hapo, tukio kubwa kabisa ambalo lilikuwa limenitupa hata kwenye media, kwa mfano kama Ayo TV, mpaka sasa viewers namshukuru Mungu wako wengi zaidi ya 1500 na pointi, ni jukwaa ambalo tulilofanya katika ziara ya katibu wa wazazi Mheshimiwa Ali Salim Hapi pale Mloa barabarani.
Miongoni mwa matukio yangu ambayo na trend lile ndo la kwanza, kwa sababu nilikuwa nimechukuliwa live, mengine yalikuwa tu ni ya kawaida, lakini nayo yalikuwa makubwa kwa sababu yaliambatanisha viongozi wakubwa.
Sehemu kama hizi unakutana na viongozi wakubwa, kwa mfano wa UVCCM. Haujawahi, ukiachia tu hii mbali sehemu na sehemu zote ambazo umeshawahi kupita ambazo umeniambia, haujawahi kuwaza labda hata siku moja kuchukua namba za labda wale viongozi wakubwa, pengine na kuomba kwamba jamani, kama kuna sehemu yoyote ambayo inaweza ikajitokeza nafasi, mimi niko tayari kuja na nini? Hujawahi kujaribu kuapproach kwa namna hiyo? Kwa sababu ukisema pengine usubiri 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 unaweza kachukua muda. Hujawahi kuapproach wewe mwenyewe?
Of course kwa viongozi wakubwa sikuwahi kuapproach kwa sababu nilikuwa naangalia kwenye mifumo ya itifaki nitamtumia nani ili kumfikia yule kiongozi. Na unajua tukiwa huku chini unaweza ukamtumia mtu, lakini pia je, mtu unayemtumia ana mapendezeo na wewe na anahitaji umuvu? Maana binadamu wote tunatofautiana, unaweza kushangaa mtu anakuchekea usoni, alafu kumbe anajua wewe unaweza kawa na kitu kikubwa, anaweza kafika mbali, lakini pia akasema siwezi kumshika mkono. Lakini kupitia media mimi na imani ni njia mojawapo ya kuweza mimi kunifikisha mbali kwa interview mbalimbali. Na imani mkichukua interview mbalimbali na kuziposti nitakuwa ni msaada wangu mkubwa. Kikubwa nachotegemea ni media. Tofauti na viongozi wengine ambao tuko nao. Media ndio kitu ambacho kinaweza kikaniboost kutoka from one place to another. Kwa nipongeze sana media Ngasa TV. Naona hili kama ni tukio la tatu pia wanajaribu kuweza jinsi gani ya kuweza kuniinspire mimi niweze kumove from low level to high standard of living. Big up sana na naombea dua ndugu zangu media na management yote ya Ngasa TV, muendelee kuniunga mkono kijana wenu, kwani na matarajio ya kufika mbali, nanyi pia tutafika mbali pia kwa kutangaza media yetu ya Ngasa TV.
Unatamani ujumbe gani ufike kwa Mheshimiwa Rais Samia?
Kwa kweli ujumbe ambao nataka kumfikishia mama yangu, mama yetu wa ili taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan, nina furaha kubwa na nina amani na furaha itaongezeka pale pindi nitakapokuwa nimekutana bega kwa bega na wewe, ili ukaona kipaji changu, ukajua jinsi gani tunaweza tukainua na vijana katika hili taifa. Kwa sababu mama unaupiga mwingi na imani utaniunga mkono. Asanteni sana ndugu zangu, tuko pamoja Ngasa TV, endeleeni kufanya vizuri.